Wanazitaka. Kama ni huduma za elimu wanazitaka. Huwezi ukatoka mtu ukasema mimi mkinichagua kila kitu nitawaletea. Huwezi ukatokea mtu ukasema mimi mkinichagua hamtalipa kodi. Hata enzi za mitume walilipa kodi. Na ndiyo maana hata Yesu aliwahi kuulizwa akawaambia, ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Kwa sababu kodi ni kitu muhimu. Lakini mtu anasema yeye ataiendesha nchi bila kulipa kodi. Hata Ulaya wanalipa kodi. Hata Marekani wanalipa kodi. Na kule wana sheria ngumu kweli usipolipa kodi. Kodi oe. Na ndiyo maana sisi tunakusanya kodi, na tunakusanya kodi za wakubwa wakubwa ambao walikuwa wanakwepa jasho la watu wadogo. Na ndiyo maana katika sekta ya kilimo na mifugo na uvuvi tumefuta tozo 114. Zamani mtu ukitembea hata na kagunia kamoja unalipa ushuru. Ukiwa na tukaranga twako sokoni ushuru. Tumesema haya ni marufuku. Na kama wapo bado wanaofanya waache. Kodi zinaanza za mazao mpaka iwe zaidi ya tani 1. Ukisafirisha mahindi yako au maharage yako kwenda mahali fulani, safirisha ili mradi isizidi tani 1. Ukishazidisha tani 1 ndio unaanza kulipa. Kwa hiyo tozo 114 zimefutwa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa. Tumefuta tozo 54. Kwa hiyo sisi tunawapenda wafanyabiashara kwa sababu wanalipa kodi. Kodi 54 zimefutwa. Sasa nije nifike hapa niseme mkinichagua kodi nitafuta? Siwezi kufuta. Tutaendelea kulipa kodi zinazowezekana na hasa kwa wafanyabiashara wakubwa ili waweze kuwachangia masikini walio wa chini. Na ndiyo maana hata mama Wamachinga tumewaletea kodi kidogo tu ya shilingi 20,000 kwa mwaka mzima, na wanafanya biashara kila mahali kuliko ilivyokuwa zamani. Ukienda kupanga bidhaa zako, mama unatundizi na tumchicha 1,000, kesho 1,000, kwa mwezi umeshalipa 30,000, kwa mwaka ni elfu ngapi? Lengo la serikali yetu ni kuwajali watu wa maisha ya kawaida. Na mimi nimezaliwa kijijini, ndugu zangu, kulima nimelima, kuchunga nimechunga. Singida oye! Kwa hapa Singida ninajua ninyi ni wakulima wazuri, ni wakulima wazuri wa alizeti, na sasa hivi mna kilimo cha korosho na mazao mengine. Nataka niwahakikishie katika kipindi kinachokuja tutaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha mnafaidika na hayo mazao yenu. Mnalima vitunguu kwa wingi, ndivyo vinavyosafirishwa kwenda nchi jirani. Na ninashukuru kuna viwanda vingi vimeanzishwa hapa, vikiwepo viwanda vya alizeti. Katika kipindi cha miaka 5 pameanzishwa viwanda zaidi ya 8,500. Tutaendelea kujenga viwanda vingine. Tanzania sasa hivi ina viwanda zaidi ya 61,000. Lengo tutakapokuwa na viwanda vingi, na kwa sababu umeme upo, vijana wetu watapata ajira. Katika kipindi cha miaka 5 tumetengeneza ajira milioni 6. Katika ilani ya uchaguzi ya mwaka huu tumepanga tutengeneze ajira milioni 8 kwa Watanzania. Ndiyo maana tunawaomba kura, ndugu zangu, mtupe ili tukaendeleze haya tunayoweza kuyatekeleza kwa mikakati mikubwa sana. Singida oye! Singida oye! Singida oye! Ndugu zangu, katika swala hilo hilo la kukusanya mapato, tulipokuwa tukiingia madarakani, mapato kwa mwezi yalikuwa bilioni 850. Leo mapato kwa mwezi ni trilioni 1.5. Na kuna baadhi ya miezi tumekusanya mpaka trilioni 1.9. Hizi fedha zimeenda wapi? Hizi fedha ndio zimejenga dispensary zaidi ya 1,400. Hizi fedha ndio zimejenga vituo vya afya zaidi ya 487. Hizi fedha ndio zinajenga standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Makutopola, na baadaye tutaendelea Makutopola mpaka Isaka mpaka Mwanza, na baadaye kwenda mpaka Kigoma. Hizi fedha ndio zimejenga barabara, na kwa sasa hivi tunatengeneza barabara ya kuunganisha mkoa wa Tabora na mkoa wa Kigoma pamoja na Tabora na kuunganisha na mkoa wa Katavi. Hizi fedha ndio zimenunua ndege. Hizi fedha, mtu atajiuliza, hizi ndege zinatusaidia nini sisi? Zinapoleta watalii hizo ndege, watalii wanalipa pesa. Hizi pesa zinaenda kwenye kununua madawa ya wananchi. Zinapokuja ndege zinaleta watalii, watalii wanalipa hela. Hizo fedha ndio tunakwenda Kutoa elimu bure. Hiyo ndiyo mipango, na katika mipango ndiyo tunawasaidia Watanzania wote kwa pamoja. Ndiyo maana ninawaomba Watanzania sana tuangalie mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoendelea kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Taifa letu linahitaji kwenda mbele, na ndiyo maana kwa sasa hivi ni miongoni mwa nchi 10 katika Afrika zenye uchumi mzuri na uchumi unaoenda vizuri sana. Singida oye! Wananchi oye! Ndugu zangu, sifahamu nizungumze mengine yapi, kwa sababu mengi mnayajua ninyi, mengi mnayaona, mafanikio mnayaona. Kikubwa kwangu mimi ni kuwashukuru sana wana Singida. Katika kipindi cha miaka 5 mlinichagulia wabunge wa CCM. Wabunge hawa wananisaidia sana, wanachapa kazi sana. Lakini mlinichagulia madiwani wengi wa CCM. Tunapeleka fedha nyingi kwenye halmashauri za wilaya, ni lazima ziwe na usimamizi mzuri, na wasimamizi wa fedha zinazopelekwa kwenye halmashauri za wilaya ni waheshimiwa madiwani. Ndiyo maana hata leo ninaendelea kuwaomba kwamba madiwani wa Singida muwalete wote kama kawaida yenu, muwalete madiwani wengi wa Chama cha Mapinduzi.